Kumbe ni wewe.
Ni mimi. Habari za asubuhi dada.
Salama vipi?
Safi. Naona ndo umeamka saa hizi.
Nimeamka zamani kwa tuna mahesabu yangu humo ndani.
Kumbe. Sawa.
Karibu sana ndani.
Asante.
Karibu tukae.
Asante.
Vipi huko nyumbani wazima?
Wazima. Dada. Mbona umepoa hivyo? Sijakuzoea.
Yaani mdogo wangu, nikwambie tu.
Ndio.
Yaani shemeji yako toka jana hajarudi nyumbani. Nampigia simu hapokei.
Kwani kipindi anaondoka hakukwambia anaenda wapi?
Nilimwona tu anabadilisha nguo. Sikujua sasa anaelekea wapi. Alipigiwa tu simu na wenzie. Sikujua sasa anaelekea wapi. Nikamwona tu anabeba mkochi. Vipi uko nyumbani?
Sio kwema sana. Yaani pale nyumbani ninaishi tu lakini sina amani.
Si unakumbuka kile kipindi tulipokutana njiani? Si nilikwambia kabisa hapo nyumbani kwamba usipokaa makini watakuchapa mno. Hey.
Yaani kaka Jofu alipofika tu mama si akaanza kumwambia. Yaani hata sijui alimwambia nini. Yaani kaka akachukua fimbo na kuanza kunichapa. Yaani dada, kama ni kipigo leo nimekipata. Nimepigwa. Yaani mimi ndo napigwa kiasi hicho.
Pole mdogo wangu. Yaani nyumbani tena umeanza kuchapa kiasi hicho kama ungekuwa unanichapa mimi.
Yaani dada, nataka nikwambie hivi. Siri hii nakupa wewe kama wewe.
Siri gani tena mdogo wangu?
Kuna sehemu nataka niende. Na nikishaondoka pale nyumbani sitamshirikisha mtu yoyote yule. Na nitaondoka wao pasipo kujua. Ila siri hii naomba usimwambie mtu yoyote.